Naam, hali gani mtazamaji? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi Juni mwaka 2023, siku ambayo taifa la Kenya linasherehekea miaka 60 tangu kupata madaraka. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na tutakuwa tunakuletea taarifa ndani ya muda usiokuwa mrefu kuhusiana na hotuba aliyotoa Rais William Ruto kwenye sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Madaraka zilizofanyika na kuadhimishwa katika kaunti ya Embu hii leo, tukitaka tu kukupatia taswira ya jinsi mambo yalivyokwenda na baadhi ya masuala aliyowapa kipaumbele katika hotuba hiyo. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo wakazi wa kijiji cha Lebanon Voi, kaunti ya Taita Taveta waliamkia tukio la kushangaza la hatua ya mwanamume mmoja wa umri wa makamo, Mwamadi Mutua, kuamua kumchinja mbwa wake kabla ya kupika nyama yake akidai amekosa chakula. Hata hivyo, viongozi wa serikali Voi wamekanusha habari hizo wakisema mtu huyo hana akili timamu. Hezron Kimari na taarifa kamili kutoka Voi.
Alikuwa amekupromise nini kwani?
Alikuwa ameniambia niende niangalie kama kuna kazi kidogo pale ya kufagia fagia kwake. Niende ni asubuhi nikirauka niende nimuone. Sasa ibidi tena kama nitapata chance siku nyingine niende nimwangalie.
Hali ngumu ya maisha ndiyo sababu anayodai Mwamadi Mutua kuwa chanzo cha yeye kumchinja mbwa na kumfanya kitoweo chake cha siku, huku jaribio la kula nyama hiyo likitibuliwa na wananchi kwa ushirikiano wa polisi waliofika, tukio ambalo limewaacha wakazi wa kijiji cha Lebanon Voi kwa mshangao.
Ilikuwa ni muda wa saa 9 hivi ambapo nilipigiwa simu na kiongozi wa nyumba kumi kwamba kuna mtu anachinja mbwa. Nikaja nikakuta kweli anatoa ngozi na amekuja na mbwa yake. Sijui ameitoa wapi, hatujui, lakini amekuja naye akaanza kuichuna. Nikaja nikashuhudia kweli, nikaona anaichuna, hata nikapiga picha akiwa anachuna.
Akasema basi mimi nilipopata hii nikaona afadhali nilete nije niikatekate nifanye mboga. Nikamuuliza ufanye mboga unakula nani? Nasema si nikila hivyo hivyo nitashiba. Sasa kama njaa iko, sina unga, sina chochote. Nikamwambia basi si ungekuja nikakutilia kidogo. Akaniambia kwani kila siku utakuwa unanipatia? Si wewe saa ingine wewe unasema hujapata chochote.
Wazee wa mtaa na wakazi hapa wamehusisha kisa hicho na makali ya njaa ambayo yanakumba familia nyingi za hapa, huku wakiomba msaada wa chakula.
Maisha ya hapa si huyu peke yake, lakini hao wengine hawali mbwa, isipokuwa hutafuta, na pia ukasikia wakisema nimetafuta nimekosa. Hali yangu sijui kama leo nitalala namna gani.
Ni njaa imefanya hivyo. Kama hangekuwa ako njaa hangefanya hivyo.
Tulipata chakula cha Red Cross na niliweza kula pamoja na yeye, lakini kutoka katiwa mpaka wa sasa hatujawahi kupata. Na mzee wa mtaa pia tumekuwa tukienda katika washa hizi kama pale kwa assistant chief, amekuwa akisukuma sana hilo swala la baa la njaa hapa katika hiki kijiji cha Lebanon.
Lakini si watu wote, ni watu 10 tu waliambiwa waende kuchukua chakula. Sasa watu wengi si wanabaki. Lakini huwa kija chakula tunampatia.
Sasa nimetulia hapa, wale ndio wazazi wangu, wale ndio familia kwangu ilikuwa hapa nikiwa mdogo, lakini wote waliniacha nibaki hapa mimi peke yangu mdogo. Sasa sina mwingine ambaye anaweza ni promote, yani kunisaidia hapa kama mwenzangu ambaye naweza ishi naye. Sasa nimekuwa na maisha mengine kidogo kwangu magumu. Sasa mimi nilipoona mmekuja pia naona kwangu pia ni msaada.
Hata hivyo, uongozi wa serikali mashinani umekana madai ya kuwa njaa ndio chanzo cha Mwamadi Mutua kuchinja na kupika nyama ya umbwa kama chakula, wakidai ni mtu mwenye akili taira. Aidha, polisi walimkamata huku nyama hiyo ikitupwa. Hezron Kimari, KTN News, kijiji cha Lebanon, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na mtazamaji, bila shaka ni kisa cha kutamausha hicho. La sasa turejelee.